Vipi mtazamaji wa Kishamba Media, karibu tupeane taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo hii nimekuja kumtembelea mchambuzi wa soka David Pasco kuhusiana na mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michezo mingine ambayo inaendelea. Nikwambie tu kwamba weekend hii tutaenda kushuhudia Mzizima Dabi, atatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kitaajiri kwenye mchezo huo, lakini pia atagusia mwenendo wa Wekundu wa Msimbazi na mchezaji Jonathan Sowah ambaye ameonekana kuwekwa pembeni wakati kikosi hicho kinamhitaji kwenye michezo mbalimbali ambayo anacheza, na yeye atakuwepo pale mkoani Arusha kwa ajili ya kushuhudia ama kucheza dhidi ya TRA United ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Binti Po Imelda Po, mwenzangu ni Morris Kasim, naenda kuungana na David Pasco. Pasco, mambo?
Poa mzima.
Mambo dadaje?
Bali kwa fresh, Mungu ni mwema, namshukuru Allah. Unajua ni mwezi wa mfungo na tunakaribia kumaliza wote. Sisi wa Kwaresma, lakini pia ndugu zetu Waislamu. Kwa wiki ijayo sisi wote pia tunasherehekea. Kwa hiyo ni jambo zuri na mambo ni bulbul. Wewe unaona hata nilivyo nyauka, eh? Nimenyauka sasa hivi.
Umekaa kimwezi mwezi.
Nabebeka vizuri sasa hizi. Nabebeka?
Sasa hivi?
Eh.
Nakubeba.
Asante.
Sawa, David, tukazungumze kuhusiana na Young Africans. Jana mpata pointi 3 za muhimu kweli kweli. Umeandika ni timu bingwa, lazima iweze kucheza kwa namna ile.
Nani kaandika?
Hata wewe nimeona Yanga anacheza kibingwa, Yanga bingwa umeandika hivyo. Prison imekupa uhakika gani kuona Young Africans ni mabingwa tena kwa mara nyingine ikienda mara 5 mfululizo?
Mimi kusema kweli jana niliandika kwamba hii Yanga inacheza kibingwa. Timu yoyote ambayo inahitaji ubingwa na ni defending champion, yani anayepambania ubingwa lazima acheze kibingwa. Yani unakuta timu imekamiwa, unakuta labda mechi imekuwa ngumu sana, tough sana, tight sana, kila maeneo yamefungwa, timu unacheza nayo inacheza low block, yani iko chini muda wote, kwa maana wao wanacheza zaidi kujilinda. Lakini timu kubwa, timu yenye uwezo ambao ina wachezaji mmoja mmoja kuamua mechi, always hiyo ni timu inayocheza kibingwa. Ukiangalia individual brilliance ndio kilichoenda kuamua matokeo, kwa sababu kipindi cha kwanza ngoma ilienda suluhu bila bila, na Prisons walikuwa wamesha utawala kwa sababu wamezidi zaidi kucheza chini na walifanikiwa kwa ajili ya kucheza ile man to man, walikuwa waachii nafasi. Lakini baadaye kocha Pedro Gonçalves anaona kwamba kuna haja ya kumwingiza Depu. Depu anaingia pale, ndio hiyo individual brilliance, kwa maana individual skills ya mchezaji mmoja mmoja tunaona inaenda kuamua matokeo na watu wanafurahi kwa sababu Young Africans mpaka kufikia dakika 78 hakuwa na goli. Usipokuwa na bao mpaka dakika ya 78 alafu unakutana na timu ambayo inacheza chini kuiunlock ile defense inakuwa ngumu sana. Na Prisons wako vizuri sana kucheza high defensive kwa sababu mara zote wana uwezo na hiyo nishati walionayo huwezi kuwafungua kama una wachezaji ambao wana uwezo wa kupenya kwenye ngome yao. Uliona chance ambazo Yanga walizipata walishindwa kuzitumia, lakini baadaye Allan Okello inabidi sasa ubebe mchezo, akimbie katikati ya watu, anapigwa kiatu, inatokea foul.
Hiyo ndo maana halisi ya Starboy.
Yes, Starboy. Kwa sababu alichokifanya, afu Allan Okello watu wengi walikuwa wanamponda, mimi sijawahi kumponda. Nimeshawahi kuambia watu Allan Okello ni swala la muda, kwa sababu huyu akiwa Uganda tumemwona Vipers, timu ya taifa ya Uganda vijana, timu ya taifa wakubwa Uganda Cranes, amepewa sana nafasi ya kucheza na bado anapewa heshima kubwa sana, lakini kwenye ligi yetu, ligi ni ngumu, ameanza taratibu taratibu na ameanza kuonyesha watu confidence tangu alipofunga mechi yake ile iliyopita. Ameanza ile ya penalti aliyopewa alipewa na Dube.
Ile penalty aliyopewa
Dube alichukua bala achukua ufunge dhidi ya Singida. Ile ndio ilimrejeshea ile mentality sasa ya kupambana kwamba oh, kumbe inawezekana. Sasa jana anapita katikati ya watu, anataka kupenya ngome aingie ndani, na kama asinge chezewa vibaya pale nje ya 18, ina maana angeingia ndani ya box angechezewa foul, kwa sababu tayari wachezaji wa timu ya Tanzania Prisons tayari washazidiwa na washakubali kabisa kwamba hapa ili tuweze kumdhibiti mwamba tucheze foul. Kwa hiyo ingetokea tukio la penalti ndani ya box, kwa hiyo hakuna kilichokwepeka. Amechezewa foul nje ya 18 pale, inatokea pale foul, anaipiga mwenyewe, ndipo anafunga. Lakini utauliza maswali, kocha Shadrack Sajigwa Fuso Mwandembele, yeye anasema kabisa kwamba bana haikupaswa kuwa foul. Amekataa.
Hivi kile ambacho alikifanya Starboy ndo ambacho Young Africans walikimleta aje kufanya aje kukifanya ndani ya klabu hiyo, lakini pia uwezo wake umepanda kiasi gani?
Allan Okello. Allan Okello uwezo wake bado anajitafuta. Ni kweli anajaribu kupambana, anajaribu kupambana, anajaribu kusogea.
Lakini ule uwezo aliokuwa nao Vipers na Uganda timu ya taifa bado kwa wanahitaji kuendelea kupush. Mimi najua ni kwa sababu anacheza kwenye timu yenye pressure, timu ambayo haisubiri mchezaji, kwa sababu ingizo lake yeye ni watu waliondoka. Anafahamu kabisa hapa nimeenda kuchukua nafasi za watu. Kwa hiyo lazima aanze kujijenga yeye mwenyewe mentality kwamba bana, niko kwenye timu kubwa na wachezaji, kuna wachezaji wakubwa, timu inachukua ubingwa back to back, ndio timu ambayo imechukua mataji ya ligi kuu muda mrefu, inatawala muda mrefu, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima mchezaji kama mchezaji awe na ile hofu, lakini ukiangalia age yake pia sio mchezaji mkubwa kwa umri, kwa hiyo bado anahitaji kuendelea kupewa imani, lakini pia anatakiwa kuendelea kuaminiwa na pia kuendelea waendelee kumpa hizi chances. Kama ikitokea penalty mpe, ikitokea faulu mpe, kwa sababu unavyompa hizo na yeye kufunga mara zote, mchezaji ambaye anapenda kufunga akifunga anaongeza ile confidence yake na mwisho wa siku anakuwa kwenye ubora wake. Goli la Depo alofunga ndiye mwenyewe imetoka kwenye miguu yake, ile ilikuwa ni clear foul, alipigwa kiatu kwa sababu pale Allan Okello alificha ule mpira, unajua hata ingekuwa ni wewe, ili kuutoa ule mpira kwanza lazima umsombe, lazima umsombe, sio kuugusa.
Lazima uguse mwili.
Yule kisiki alimsomba na mpira, kwa sababu watu wakaona mbona mpira umeondoka, inaweza jamaa alicheza mpira, hapana, lakini alivichukua vyote kwa pamoja.
Alichukua vyote kwa
Kwa hiyo alimsomba Allan Okello, alimsomba kama fekeo, afu ule mpira ukawa umesogea. Analalamika yule mchezaji kwamba bwana hapa hakukwepo na sijamchezea foul, lakini alimpiga Allan Okello kwenye miguu, kwa sababu wakati Allan Okello akiwa anashambulia aliuficha ule mpira kwenye miguu yake, akapigwa kiatu na of course ule mpira ulisogea, lakini mwisho wa siku mwamuzi alikuwa yuko vizuri sana kuweza kung'amua hilo. Inatokea tukio la foul, anapiga vizuri, Depo anafunga na Depo anatoka nje kabisa, anakuja anawapa Young Africans bao ambalo ni bao la thamani sana kwangu. Naweza kusema Depo kama ataendelea hivi anaenda kuwa mfungaji bora msimu huu.
Kama kabla tujama hapo kwa Okello, angekuwa anacheza Simba sasa. So umesema Young Africans ni kikosi ambacho kina wachezaji wakubwa na kuna pressure. Angekuwa anacheza Simba, angekuwa ni anaimbwa kama wachezaji wengine ambao wanaimbwa hivi sasa kwa aina ya kiwango chake, ukilinganisha na akina Libasse Gueye ambao wote wamekuja dirisha dogo.
Kwa Okello kwenda kwamba angekuwa wapi?
Angekuwa Simba sasa hivi ile performance yake angekuwa washaanza kumuimba kwa aina ambavyo anatoa performance yake uwanjani. Tumesema Young Africans kuna aina ya wachezaji wakubwa na wachezaji waliotoka kwenye zile nafasi walikuwa wanafanya vizuri.
Sasa ni unajua ni 50-50 kwa sababu anaweza akawa Simba pale na bado akashindwa, kwa sababu ukiangalia Simba tayari kuna Anicet Oura ambaye anacheza pembeni, halafu na mtu anaitwa Libasse Gueye, huyo pia anacheza winga, lakini kuna namba 10 ambaye yuko Chama. Sasa ukiangalia composure, kwa maana utulivu wa Mwamba Lusaka, Chama Clatous na brain yake, na Chama unajua sasa hivi amejiongeza sana. Anafanya high pressing, anakaba, anashambulia, anafanya mambo mengi sana kutokea. Allan Okello bado angetokea bench kwa Chama, yani asingepewa nafasi ya kuaminiwa mapema, angekuwa anatoka kama Morris anavyofanya kwa sasa. Kwa hiyo sio kwamba kwa Simba sasa hivi hawana wachezaji wazuri. Ingekuwa ni ile Simba ungaunga mwana, ile Simba ya nyuma kidogo kina Jean Charles Ahoua, sijui kina Mutale Budo. Okay.
Kumbe ilikuwa unga unga hiyo.
Ile ilikuwa unga na ile baadhi ya wachezaji walikuwa hawafanyi majukumu yao. Na kilichotokea kipindi kile Allan Okello angeenda kipindi kile msimu jana na msimu juzi, Allan Okello ndo angekuwa star wa kuzungumzwa sana pale Simba Sports Club. Lakini kwa sasa hivi sasa kuna watu tayari wameshafika pale wamejimilikisha, mtu kama Anicet Oura. Hivyo Allan Okello, Anicet Oura ambaye ameshachukua ustaa wake, nani ambaye unaweza kumzungumza? Oura amefika pale tayari ameshajitengenezea jina lake, anapambana, anafanya kila kitu. Libasse Gueye yule kule anakaza sana. Chama yule pale anawasha sana moto. Kwa hiyo bado tu ingekuwa the same same kama ambavyo iko Yanga na kama ambavyo angeenda Simba, asingepata huo urahisi wa kuweza kuingia moja kwa moja. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ligi yetu sasa hivi ishakuwa juu kuliko ya Uganda. Ligi yetu iko juu sana by far. Alafu wachezaji wote waliopo kwa sasa, ukienda Yanga tayari wameshajimilikisha namba zao. Simba kila mtu anatafuta nafasi. Kwa hiyo bado kungekuwa kuna ushindani wa namba. Hata yeye mwenyewe angepaswa kupambana ili kuweza kuchukua nafasi. Lakini kupenya moja kwa moja ingekuwa mtihani. Tena kupenya kwa Yanga ndio rahisi kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia Pacome kaumia, hayupo. Ndio maana hata yeye anapata nafasi. Unaona anaonekana na anaanza kushine. Kwa sababu ukiangalia Pacome sasa hivi amepata majeraha, lakini ukiangalia Maxi Mpia Nzengeli kuna ubora fulani umeshuka. Kwa hiyo lazima Allan Okello aendelee kuaminiwa kupewa nafasi. Kwa Yanga anaweza akawika zaidi tofauti na Simba ambayo sasa hivi imesheheni watu. Pale juu kuna Joseph Loemba, kuna Chama, kuna Libasse Gueye, kuna Anicet Oura. Ni ngumu.
Ni kweli angeshine, lakini ingempa time kidogo, kwa sababu tayari wachezaji wa Simba wengi saizi pale katika utatu wa pale juu wamekamilika kweli kweli.
Sawa, sasa kuna haja ya washambuliaji ambao kwenye mechi kama wanahitaji magoli, kuna washambuliaji kama kina Baraka Mwangosi, kumwangalia namna ambavyo Depo anaamua mechi kwa namna ambavyo anafunga mabao muhimu.
Simba anahitaji mshambuliaji kusema kweli. Baraka Mwangosi ni mchezaji mzuri, nimemshuhudia akiwa Mbeya Kwanza, nimemshuhudia akiwa Mbeya City, nimemshuhudia akiwa Mbuni. Huyu jamaa ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Level ya Simba ni timu nyingine kubwa sana ambayo kwanza ina pressure. Wachezaji wanaocheza Simba Sports Club ni wale wachezaji ambao wameshapigwa mishale mingi, wamekwepa mishale mingi sana. Lakini wachezaji ambao tayari wameondoa pressure. Sababu Baraka Mwangosi ukimwangalia ni mchezaji ambaye anahitaji chance 10 ndio afunge, lakini pia ni mchezaji ambaye anahitaji kuendelea kuaminiwa, kujengea ni ile confidence, wanapaswa kumencourage zaidi, wana unaweza, you can do, you can do. Lakini Simba sio type ya timu ambayo inaweza kusubiri mchezaji leo ikamwambia wana you can do, you can do. Simba inataka go and do it. So you can nini bana? So you can do. Mwangosi you can do it, you can do. Simba anasema go and do, go and do it. So Simba Sports Club wanapitia maswaibu sana kwa washambuliaji wao. Juzi nilisema kwamba Simba wanahitaji kupata haraka sana mshambuliaji wa maana. Tayari wameshaimarisha eneo lao la kiungo, tayari wana timu imara sana. Lakini Joseph Loemba afungi, sio kazi yake, na ana makosa mengi, mara anapaisha, mara anapiga pasi kwa maadui, hana utulivu, bado ana mawenge. Joseph Loemba ana mawenge mawenge sana kichwani.
Bado anatafuta kujiaminisha.
No, tayari unajua yule ni mchezaji ambaye ameshajiamini kupitiliza. Si alikiwasha kwa watu wakaanza kumpigia sifa. Wachezaji wa Kikongo wengi wanampenda masifa. Sasa yule mwamba tayari ashajiona yeye amemaliza. Na mwisho wa siku namna ambavyo anakosea, anapiga pasi za mchongo, lakini angekuwa anatuliza akili Joseph Loemba angekuwa anafunga, lakini nafikiri ni utulivu, lakini sio kazi yake. Simba walikuwa na washambuliaji wawili, Mwalimu pamoja na Mukwala Desi. No, Simba alikuwa na Mukwala, wana Mwalimu, wana Soa. Walimwacha Mukwala, anafunga kila siku na jana pia akafunga timu ya Al Nassr, lakini ukiangalia Jonathan Sowah bado alikuwa hajapima kiwango cha kiburi na kiwango cha nidhamu yake, kwamba je, huyu ni mtu ambaye anaweza kutufaa kipindi cha dhiki?
Jana amefunga.
Jonathan Sowah ameshindwa kuwafaa Simba kipindi cha dhiki. Kipindi cha dhiki ndio hiki kipindi ambapo Simba anacheza back to back, anahitaji matokeo ili kumsogelea Yanga. Yanga anaendelea kupiga gap kubwa pale. Sasa imagine Jonathan Sowah kwenye dabi ya kwanza kabisa hakuwepo kwa sababu alicheza makosa dhidi ya Baka, si ndio? Kipindi cha nyuma kabisa ilikuwa FA. Anakosa ile dabi ya Ngao, lakini baada ya hapo anakuja kukosa tena dabi nyingine kwenye ligi kuu mzunguko mwingine wa kwanza kwa sababu tu ya uzembe wake, lakini alifanya makosa kwenye mechi ya Azam FC. Unafahamu eh? Huyo huyo Jonathan Sowah ametoka kwenye adhabu ya kufungiwa mechi 5 na kamati ya saa 72. Anashindwa kujishusha kwamba bana, mimi nimeshafanya makosa mengi, nimedhulumu Simba kwa sababu yeye ameidhulumu Simba. Nimeshawadhulumu, nalipwa mshahara lakini nimeenda kufanya utoto, nimecheza foul, nimempiga mtu bila makosa Himid Mao. Nimeshindwa kwenda kucheza mechi ya dabi ambayo ndio mechi muhimu sana. Lakini adhabu yangu imeisha dhidi ya Tanzania, dhidi ya wale jamaa walikuwa wanaitwa nani, wacheza Simba nao, wacheza nao pale kabla Prison, dhidi ya Prison.
Mechi adhabu yake ya mwisho ilikuwa ni
Walikuwa na mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambayo yeye sasa ndo alipaswa kuwepo kwenye hiyo mechi mara baada ya kutoka kwenye adhabu na kuwasababishia Simba hasara kubwa sana. Cha kushangaza anaondolewa Dodoma, anaambiwa rudi Dar es Salaam. Ana makosa yake akajibu, ameenda pale amepewa, amewekewa faili lake, bana wewe umetufanyia hujuma, umecheza faul kwa Azam FC isiyokuwa na tija. Kipi kilikuelekea au una ajenda gani? Maswali aliyokuwa anaulizwa. Amesafiri, ninazo maswali yake anaulizwa, bwana wewe adhabu ile umejitafutia, unajua umejitafutia adhabu.
Ulikuwa za ndani sasa kwenye maswali.
Ni kweli Simba amefungwa, mchezaji Himid Mao tayari hana mpira, unaenda kumshindilia mtu pale chini, unafungiwa kwa sababu gani? Lengo lako la kufungiwa ilikuwa ni lengo la, ni uchungu wa Simba, ni uchungu wa kuona Simba iko nyuma, ama ni uchungu wako binafsi kuona kwamba unataka kuitetea Simba, ama kuna jambo la kwako nyuma pazia? Kwa sababu ukimshindilia yule jamaa, ukimpiga, it means kwamba unatengeneza mazingira Simba wacheze bila striker. Sasa tunataka tufahamu, je, wewe lengo lako lilikuwa ni kwa ajili ya uchungu wa kuitetea Simba ndio maana umempiga yule jamaa, ama Una ajenda zako za kuwakosesha Simba matokeo kwa sababu wanakosa striker? Maswali. Lakini alivaa jezi ya timu moja wapo ya pale Ureno wakiwa wanasafiri kwenda kwenye mechi dhidi ya Petro de Luanda ya Angola. Mchezaji ambaye anacheza Simba Sports Club anavaa jezi ya timu nyingine kabisa Ureno huko kwenye msafara wa timu.
Kwenye msafara wa timu.
Utovu wa nidhamu. Anaulizwa maswali, lengo lako hasa ni nini wewe? Watu vuruga. Mchelewaji kambini. Hashiriki AFCON, amechelewa, timu inashiriki kombe la Mapinduzi, hayupo mpaka kupigana pigana simu. Anachelewa muda wa mazoezi, hafanyi mazoezi ya mwalimu anavyotaka. Kiburi. Sasa inaonekana kabisa Jonathan Sowah yeye alikuwa yuko pale Simba kwa ajili ya kuharibia, hayuko kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa imagine Jonathan Sowah Simba sasa hivi amempiga adhabu. Hayupo bado, na aliambiwa ndani ya siku 3.
Kwenye kipindi hichi muhimu
Na sasa amejibu hizo shutuma ambazo ametumiwa na Simba Sports Club.
anatumia
Lakini mwamba yeye ndani ya siku 3 hizo mpaka leo kimya. It means kwamba hana msaada wowote na Simba Sports Club. Mwalimu huko naye kafanya utoto, kapiga mtu. Simba wanacheza sasa hawana mshambuliaji. Inabidi wamtumie Mwangosi kwa sababu Simba akikosa nyama anakula hata majani.
Kwa kiwango ambacho viongozi wa Simba wamekionyesha, wako katika kipindi ambacho wanacheza mechi ngumu back to back, lakini wanahitaji pia washambuliaji wao ama kikosi chao kiwe chote kimekamilika, na bado hawajamrudisha mwalimu kwenye kikosi. Hii inaonyesha, inatoa tafsiri gani kwamba wao wanaendelea kusimamia weledi wao ndani ya kazi yao, ama viongozi nao kuna sehemu wamekwama
Kumrudisha Sowah kipindi hiki wanasimamia weledi kwa sababu mchezaji anaonekana bado hajaamua kujishusha.
kwenye kipindi hichi?
Mchezaji kama hajajishusha ina maana timu hawawezi wakariski wakasema bwana huyu kwa sababu amefanya makosa lakini inabidi tumsamehe kwa sababu tuna shida, tunamtaka yeye kuliko anavyotaka, tumuombe radhi.
Kwa sababu tuna shida sasa wakati huo.
Simba akimsujudia ataendelea kufanya yale makosa kwa sababu anajua si hawana mwingine, wananitegemea, basi ataendelea kuwafanyia tu vitu vya hovyo. Kwa mimi nafikiri Simba endelee kuwa na msimamo wao. Muhimu ni wachezaji wakipata nafasi wazitumie, kwa sababu sio kwamba nafasi hawazitengenezi. Wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini kikubwa ni kile tu namna ambavyo wachezaji wanashindwa kuweza kutumia nafasi ambazo wanazipata. Kwa Sowah nafikiri aendelee kuadhibiwa, na kama inawezekana wa terminate contract, waachane naye. Mchezaji ambaye hana faida, hana faida.
Katikati mwa msimu.
Sasa okay, wewe mimi nikuulize tu swali, haya mpaka sasa hivi wewe hapo Imelda, Jonathan Sowah amewasaidia nini Simba? Ana magoli 3, yana faida gani? Haya, amecheza mechi ngapi? Kimataifa amewasaidia nini Simba? Sababu Simba alipaswa kwenda hatua ya robo finali. Sowah amecheza nini? Amefanya nini ndani ya Simba? Kwa hiyo hana msaada. Ndio mchezaji pekee ambaye tulikuwa tunamgarantii kwamba msimu huu huenda akawa mfungaji bora kwa ubora aliokuwa nao akiwa Singida.
Kwa kile alichokionyesha dirisha dogo.
Lakini imagine ameenda kuwa blanda kabisa, ameenda kuharibia Simba, ameenda kuwafanya Simba sasa hivi wacheze wakiwa pungufu. Unacheza bila mshambuliaji ni kama unacheza pungufu. Kwa sababu ukicheza na Mwangosi ni mshambuliaji, lakini kama vile bado mko pungufu. Za bado anahitaji yenyewe kuaminiwa. Haya, mwalimu naye kafanya makosa, Simba anacheza bila mshambuliaji. So kwangu mimi hawana haja ya kuwa naye, watafute mshambuliaji haraka iwezekanavyo ili waweze kurudi kwenye njia.
Ni kwa dirisha lipi sasa?
Dirisha kubwa si linafika.
Dirisha kubwa.
Dirisha kubwa likifika walete mshambuliaji, kwa sababu akiendelea hivi wataendelea kufeli, kwa sababu Jonathan Sowah sio mshambuliaji ambaye ana deserve kucheza Simba. Mshambuliaji yote mwenye makando kando, mchezaji yote ambaye umeanza kumtia mashaka, kumtilia mashaka, mchezaji yote mwenye element za kukufelisha sio kukupa nani matokeo mazuri, huyo sio mchezaji wa kuwa naye.
Inasemekana hicho ndo ambacho kilifanya Young Africans wakabaki nyuma kwenye kumsajili mchezaji huyu.
Naanza kuamini hilo. Mwanzo ni kweli Yanga tuliwachukulia poa na tukasema kwamba Yanga wao wamemkosa tu mchezaji wasilete visingizio, lakini ina maana walishamsoma vizuri. Na Singida na Yanga unajua wale ni washikaji. Inawezekana Singida washawatonya Yanga bana, hii jamaa kichwani ya huyu hamna. Huyu jamaa ni nidhamu mbovu huyo, bondia korofi. Kwa hiyo wenyewe atawasumbua tu. Simba ameingia kichwa kichwa, wangu wangu, amebeba chuma kile pale, wakampa Black Lion, akaenda kuchana picha ya baba. Leo
Ameshindwa kutumia nidhamu ya Shomari.
ile walisema akienda Simba pale ataenda kutumia nidhamu ya Shomari Kapombe. Kashindwa kutumia nidhamu ya Shomari Kapombe na saizi yeye ndo anawagharimu sasa Simba. Waachane naye, watafute mshambuliaji mwingine.
Sawa, tunaelekea kwenye Mzizima Dabi. Kipi Dar es Salaam Dabi. Tupe maoni yako, Yanga dhidi ya Azam FC ama Azam FC dhidi ya Yanga, ambao Azam wao ndio wenyeji wa mchezo huo. Tumeona kile ambacho kilijili kwa Florent Ibenge kwenye mchezo wa Mapinduzi Cup finali, wakaweza kufungwa na Young Africans. Lakini tunaenda kushuhudia mchezo huu Azam akiwa ametoka kwenye wimbi la kutoa michezo draw, lakini juzi alipata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji. Young Africans katoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Tanzania Prison.
Hiyo sasa ndio mechi ya kutazama. Unajua kuna dabi ya Simba na Yanga, alafu kuna dabi ya Azam Na Yanga. Dabi ya Azam na Yanga haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu Azam FC wana uwezo wa kucheza na Young Africans na wakapata matokeo. Na ukiangalia wakicheza uwanja wa Mkapa, Yanga wanakuwa katika wakati mgumu sana. Azam huwa anashinda na anakuwa comfortable sana akicheza uwanja wa Mkapa. Unakumbuka alimpiga Yanga pale goli 2 pale pale kwa Mkapa. Lakini wakicheza Chamazi, Yanga anakuwa bora sana. Unajiuliza uwanja ni wa Azam FC Chamazi, lakini cha kushangaza Azam wao ndo wanafungwa na Yanga.
Wanashindwa kuutumia uwanja.
Yanga wanakuwa kama baba mwenye nyumba, lakini wakienda kwa Mkapa tu Yanga anapitia wakati mgumu sana. Na Yanga of course uwanja wa Mkapa aliacha kutumia muda mrefu. Aliondoka akaenda Zanzibar, KMC. Sasa pale anaenda kama mgeni pia, wote wanaenda kama wageni, lakini Azam tayari anajiamini pale. Na Florent Ibenge ni kocha ambaye ana mbinu, kocha mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa siku za hivi karibuni tangu amechukua Azam FC amewapa mafanikio makubwa. Amepeleka robo na hatua ya makundi, Almanusra aende robo. Lakini angalia namna ambavyo anacheza mechi za nyumbani, hapotezi, hajafungwa mechi yoyote akiwa nyumbani. Zaidi ni yeye nje huko anatoa sare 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 sare, lakini juzi kashinda, amerejesha momentum kwa wachezaji wake. Zidane Sereri anafunga goli 2 kwa Dodoma. Feitoto amerudi anafunga baada ya kutoka kwenye adhabu. Wamecheza wakiwa flexible, wamecheza wakiwa na determination, wana reactions za kutosha. Sasa Young Africans wamepambana, of course, wamekutana katika timu ya kukutana ratiba ngumu pia ni Yanga, hajapumzika, ametoka kwenye dabi, anapiga shughuli na zote anapata matokeo ingawa ni kwa mbinde. Sasa anakutana na Azam FC ambayo naye haijapumzika, lakini Azam pia ina wachezaji wengi sana. Wengi sana. Azam wana options za kutosha. Faisal amerudi. Ukiangalia Himid Mao na Akaminko akikaa pale kuwavuka ni ngumu sana. Eneo la ushambuliaji kuna mwamba mmoja anaitwa Jack Singita. Ukiachana na Jafti Kitambala Bola aliyofunikwa, kuna Ngita ambaye anafunga sana magoli. Kwa Azam wana silaha nyingi sana za kumfunga Yanga kuliko silaha za Yanga za kwenda kumfunga Azam FC. So kwangu mimi hiyo mechi ya dabi ya Dar es Salaam Yanga na Azam FC, namuona Azam zaidi kwenda kushine kwa sababu ukiangalia amekamilika katika maeneo yote. Eneo la backline yao iko sawa sawa. Magolikipa wa Azam wako vizuri, Foba, Manula amerudi kwenye ubora wao. Angalia kiungo, Himid Mao, James Akaminko wametulia, wako vizuri. Angalia kina Cheick na Diakite Bala ambalo huwa analifanya siku za hivi karibuni. Pale juu Faisal yule pale amerudi, Idi Nado yupo ndani. Zidane Sereri mzee wa kubadilisha matokeo yupo ndani. Jackson Ngita yuko ndani. Angalia mtu anaitwa Jafte Kitambala Bola. Kwa hiyo wana ma option, wana machaguo mengi. Wanaweza kusema sasa hapa naanza Ngita, Jafte nje. Zidane Sereri anaanza, Nado, yani wana wachezaji wa kutosha. Kuna Cheick na Diakite, kuna wachezaji wa kila aina. Hii mechi ni Azam wenyewe watu waamue kumpa Yanga. Unajua kuna ile sasa, chukueni mechi hapa. Chukueni mechi ili muende kuchukua ubingwa wenu kiurahisi. Lakini katika daraja ambalo lipo kwenye hizi timu tatu, babangu anapita bana. Baba huyo. Baba wa mnyama huyu bana. Amina baba, asante sana. Amina baba. Yaani Azam FC bwana, kila dalili na kila nia ya kushinda ile mechi. Wakitaka labda wawape Yanga. Kwa sababu Azam head to head ukiangalia ni of course kwenye ligi Azam na Young Africans siku za hivi karibuni Yanga anapitia wakati mgumu.
Kwa hiyo favorite hapo ni Yanga, ni Azam kwenye mchezo.
Ni kweli kwenye kombe la Mapinduzi Yanga wamechukua, lakini unaangalia wamechukua vipi, si ndio? Lakini twende ukienda kuangalia level ya performance ya mchezaji mmoja mmoja, twende pale Azam FC una Faisal Salum. Kwa pale Yanga sasa hivi unafanisha na nani?
Pacome wanasema amerejea.
Pacome amerejea, lakini Pacome anarudi akiwa bado fitness level yake iko juu, lakini pia bado hajapata momentum, gari halijachochea. Na akicheza, akifanya makosa akacheza hiyo mechi akasema anataka kucheza hiyo mechi, ajitoe kwa 100%, akamie.
Ajitoe
Pacome anaweza kaumia tena. Mara unakumbuka Pacome aliwahi kuumizwa na wachezaji wa Azam FC. Mechi moja wakashindwa kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, eh? Sasa Pacome hii mechi akienda akasema mimi ngoja nikatumikie Yanga kwa 100%. Sasa akajitonesha. Hii sio mechi ambayo anapaswa kwenda kukaza 100%. Hii ni mechi ambayo anapaswa kwenda kucheza flexible. Kama vile anacheza tu kawaida. Lakini kama Yanga wanataka Pacome aimarike, hii mechi inabidi wasimtumie. Kama Yanga anataka Pacome arejee aimarike, hii mechi inabidi wasimtumie. Hata kama watamtumia, basi wamtumie kwa dakika chache sana. Lakini hii mechi inahitaji watu waliokamilika. Inamhitaji Dube ndani. Tena hii mechi Dube inabidi aanze pamoja na mwenzake Depu ndani. Allan Okello hii mechi pia inamtaka. Duke Abuya hii mechi inamtaka. Mudathiri haya basi bado hii mechi inamtaka.
Hii mechi inawataka wachezaji wa Yanga ambao wako timamu, na mbaya zaidi wamechoka. Unajua mechi dhidi ya Tanzania Prisons ilikuwa ni mechi ngumu sana, mechi ambayo wachezaji wa Prisons wamewagonga gonga sana jana Yanga. Imagine leo ndo wameingia Dar es Salaam, wanafanya recovery leo, kuupa tu mwili utulivu. Kesho ndo wanafanya mazoezi ya mwisho. Azam amecheza juzi, Azam pata muda wa kupumzika. Amepumzika tayari, amepumzika lini? Jana na leo pia. Alafu kesho afanya mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo Azam ana advantage, Yanga ana advantage. Kwa katika kitu ambacho Yanga anaweza akakipitia kigumu ni hii mfinyu na mfululizo wa ratiba ngumu ambazo amepewa kwa sasa. Na akishinda hizi mechi tatu, kwa sababu ilikuwa ni mechi tatu. Amecheza dhidi ya nani?
Singida.
Ukiachana alicheza na Singida, akacheza na nani akacheza baadaye? Polisi, akacheza na Tanzania Prisons, anacheza tena na nani? Hizo mechi zote ni ngumu za Young Africans, alafu ni back to back. Tangu ametoka kucheza na Simba. Amecheza mechi almost karibia 4. Anapata vizuri mfululizo. Kwa hiyo hii mechi anaenda kucheza na Azam FC, kama Yanga atashinda, Igwe Young Africa. Yaani kama Yanga atashinda dhidi ya Azam FC, Igwe, yani tuwape tu heshima na tuwape ubingwa wao mapema.
Tuwape heshima yao.
Unajua ili uchukue
Juma baada ya mchezo tutapata picha nyingine ya msimamo wa ligi kuu.
kabisa, kwa sababu atakuwa ameongeza gap kubwa. Ili uchukue ubingwa lazima umfunge Simba, umfunge na Azam FC. First leg na second leg zote. Sasa kama utamfunga Azam FC, na maana umeshajipunguzia pressure kwenda kuchukua ubingwa wenyewe. Sababu ukimwacha Simba, Azam ni moja ya timu ngumu sana. Simba alifungwa na Azam. Simba anajua amefungwa kwenye ligi raundi ya kwanza, amefungwa kwenye Mapinduzi. Kwa hiyo Simba anajua test ya Azam. Sasa kama Flora, afu faida Flora na Yanga ni vitu viwili tofauti, havikai pamoja.
Flora na Yanga tena.
Ni glasi ambazo hazikai pamoja.
Mpaka Simba kazima ni rafiki yao. Simba anataka rafiki yao.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa hiyo mechi inaenda kuwa ngumu kwa sababu ya Florent Ibenge. Flora hawapendi Yanga na Flora na Yanga ni chui na paka. Flora na Yanga hawaelewani. Sasa anaenda kuambukiza wachezaji wake. Bana, you have to play on behalf of me. Chezeni kwa sababu yangu mimi. Chezeni kwa sababu yangu mimi. Mimi Yanga sitaki wanifunge hawa, sitaki wanifunge. Alafu pia sasa hivi viongozi wa Azam wameshamwachia Flora. Wewe umeshawahi kuona kuna mambo sasa hizi? Hakuna mechi laini. Hamna mechi laini ya Azam. Sasa hivi Azam anang'ata. Azam akikutana na Yanga, acheki na wote, akikutana na Simba acheki na wote. Viongozi wameshakubali bana. Flora, wewe ni kocha mkubwa, hatutaki kabisa sasa hivi yoyote kukuingilia. Anafanya kazi yake. Hii mechi namuona Azam ana matokeo mazuri sana. Ila kama ikatokea akaruhusu akafungwa, Yanga bingwa. Kama ikatokea Azam akafungwa, Yanga bingwa. Lakini Azam ana kila silaha ya kumwangamiza Yanga.
Shukrani.
Asante sana.
Uwe na mchana mwema.
Mashkulan, mashkulan, marhaba, marhaba, marhaba. Asante sana.
Huyo ni David Pasco maarufu kama Friji Bovu, ametoa maoni yake kuhusiana na mwenendo wa kikosi cha Young Africans, lakini amesema kwamba Azam ana kila sababu ya kushinda mchezo huo kutokana na aina ya kikosi ambacho alichonacho, lakini kocha Florent Ibenge anakuaga na mechi ngumu sana akiwa anacheza dhidi ya Yanga. Lakini pia amegusia swala la Jonathan Sowah, chui mweusi huyo, kwamba ni wakati wake ama yeye anaiangusha klabu ya Simba kutokana na ratiba alionayo na mwenendo wa tabia ama nidhamu yake ambayo yuko nayo. Hayo ni maoni yake, tuambie maoni yako kuhusiana na kile ambacho unakitazama kwenye mienendo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mambo mengine ambayo amegusia. Kumbuka hayo ni maoni yake, lakini pia ni mchambuzi wa soka, amekupa mambo ya kitaalam kuhusiana na mechi zote hizo. Binti Po Imelda Poni ilikuwa anazungumza na David Pasco, lakini Morris Kasim yuko upande wa nyuma kamera na kisha kila kitu nakipata kwa uzuri. Endelea kutufuatilia Kishamba Media kuanzia YouTube channel yetu, Instagram, Facebook, kote huko tunafahamika kwa jina moja tu, Kishamba Media. Kwa hivi sasa tuna la ziada, lakini endelea kubaki na Kishamba Media.